Na maonyesho ya miradi bunifu yenye lengo la kuondoa vizuizi vya kijamii vinavyopunguza uwezo wa kiuchumi wa wanawake yaliyohitimisha mkutano wa pili wa kimataifa kuhusu uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Siku ya mwisho, masuala ya kisheria na sera yalichukua nafasi kuu, huku wanawake wakihimizwa kushika nafasi za uongozi ambazo hapo awali zilishikiliwa na wanaume.
Mkutano wa pili wa kimataifa kuhusu uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake katika Chuo Kikuu cha Kenyatta almaarufu KUWEE Hub ulikamilika leo na maonyesho ya kuvutia ya miradi bunifu inayolenga kuvunja vikwazo vya kijamii vinavyositisha uwezo wa kiuchumi wa wanawake.
Each of the 14 research groups have produced a report which they are sharing, and each of them also have produced one or two policy briefs which we are reaching out to different organizations, including government ministries, for uptake of those policy briefs in order to advance women economic empowerment.
Siku ya tatu ya mkutano huo ilijikita katika masuala ya kisheria na utetezi wa sera kwa ajili ya uwezeshaji wa kiuchumi wa wanawake. Wanawake walihimizwa kukumbatia nafasi za uongozi haswa katika serikali ambazo tangu jadi zilimilikiwa na wanaume. Kulingana na Millie Odhiambo, mbunge wa Mbita, hili litafaulu ikiwa wanawake watafanya kazi na mipango ya kimakusudi wanapoelezea matokeo na mapendekezo ya sera zao katika mabaraza yanayohusika na uundaji wa sheria.
Plan. Women, at a personal and professional level, you cannot make it unless you plan. Do your own strategic personal plan and a professional plan.
Majadiliano ya kongamano hilo yalibainisha ukosefu wa uwakilishi wa wanawake katika nafasi za juu za uongozi. Hii inasababishwa na mafunzo ya maadili yanayopewa watoto wa kike kuwa wanapaswa kudumisha amani na kuwa wapole, jambo ambalo haliwezekani kwa nafasi za uongozi. Aidha, wanawake hukumbwa na ugumu wa kuimarika kiuchumi, kwani muda wao mwingi hupotea wakifanya kazi za malezi ambazo aghalabu hazina faida kiuchumi.
You will find that we have to kick and scream in order for the budgeting processes relating to issues of women, reproductive issues, our nurturing and caring roles, the services that women provide are the least provided for in our budgeting process. As women, do we have to sit at the back and do nothing about it? Absolutely not. The first thing we must do is to be at the negotiating table.
Watafiti wa KUWEE Hub wamewasilisha miradi yao ya utafiti wakiwa na matumaini kwamba matokeo ya uchambuzi wa data yao yatafika meza ya mijadala ya sera za uongozi na kusaidia katika kuunda sheria zinazounga mkono uwezeshaji wa kiuchumi wa wanawake na usawa wa kijinsia kwa ujumla. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.